Dakika 90 zilikuwa ni za mbinu zaidi. Mchezo wa ugenini lazima ucheze kwa strategy. Tulijipanga baada ya mechi ya Dodoma Jiji, tukafanyia mazoezi plani ambayo tutakuja kuitumia huko. Tuliwaona Tabora wakicheza mechi zao, tukaangalia weakness na strength, tukaangalia na sisi tuna nini cha kukitumia. Tukaelekeza darasani, tactical board, tumia video. Wana mapungufu vijana, lakini marekebisho tuliowarekebisha wamekuja kuyafanyia kazi, tumepata ushindi huu hapa. Kwa hiyo tunawapongeza vijana wetu kwa kujituma kwenye mazoezi, usikivu wa kufuata maelekezo. Tumecheza kimbinu, zile mbinu zimetupa haya magoli matatu na hizo pointi tatu. Lakini pia tunapongeza uongozi wetu kwa jinsi ambavyo wanatusupport, tutakuwa na mahitaji ambayo wanatutimizia. Lakini tunawapongeza wachezaji wa 12 hawa mashabiki wetu ambao wametoka Babati kusafiri usiku mpaka kufika hapa kuja kutupa nguvu. Hamasa yao pia imechangia wachezaji wangu kuwa na morali pale katika pitch. Tunashukuru kupata matokeo, tunawapa pole Tabora, ni timu nzuri, lakini ndio hivyo tena katika harakati za kutafuta ushindi.
Pointi 10 kibindoni, nini pengine mipango yako kama kocha kwa msimu huu wa NBC Premier?
Mimi mipango yangu ni kuendelea kujituma zaidi kuwapa maarifa vijana, kwa sababu ukiangalia vijana wangu naocheza nao ni wachezaji local tu, bado sijaanza kutumia wale ambao ni maforeigner ambao hawajapata vibali bado. Kwa hiyo kwa hawa wadogo dogo ambao wapo, kuendelea kuwapunguza kwa polish mapungufu yao yakipungua, najua watatoa tija zaidi, kwa sababu na wenzao wengine tunasafiri nao kama hivyo, wanawapa moyo ili na wale watakapokuja kuingia wengine, basi tupate muunganiko mkubwa na tupate matunda zaidi, kwa sababu ushirikiano upo.
Kwa upande wa wachezaji wako mwalimu, kwa maana kwamba Edgar lakini pia Kihimbo bila kumsahau mwalimu, umekuwa ni manufaa makubwa sana pindi ambapo unashambulia kwa kasi.
Yeah.
Leo umewacha wacheze mpira Tabora kwenye kipindi cha kwanza, lakini baadaye katika mechi nyingi tumeona kwamba umekuwa ukitumia kama vile wachezaji ambao wanakuwa manufaa. Tuseme kwamba ndio muundo ambao unaanzia kwako kwenye kupata
Kila timu tunayocheza nayo ni tofauti na timu nyingine. Kwa hiyo kila tutakapoona opponent tuna mahitaji ya kucheza naye kwa mbinu fulani, tutabadilika kutokana na opponent wetu. Hatuwezi kuwa tumekalili kile kitu tunachokifanya kila siku kiwe vile vile. Yeah. Asante. Shukrani sana.